Think of a man that came to my meetings in Russia.
Nafikiria juu ya huyu aliyekuja kwenye mikutano yangu pale Urusi.
I had preached the first session.
Nilikuwa nimehubiri mkutano wa awali.
There were two sessions every night.
Kulikuwa na mikutano wa vipindi viwili kila jioni.
And after the first session,
Na baada ya kipindi cha kwanza nilihubiri.
I had preached. I was sitting in a little office getting ready to preach again.
Nilikuwa nimeketi katika ofisi moja ndogo nikijiandaa kuhubiri tena.
A man came in.
Mtu mmoja akaingia.
He had long hair.
Alikuwa na nywele ndefu.
He had a deep scar down his face.
Alikuwa na kovu kubwa upande wa kulia wa uso wake.
And he came in shouting in Russian.
Na akaja huku akipiga kelele kwa lugha ya Kirusi.
I had no idea what he was saying.
Sikujua anamaanisha nini alichokuwa akisema.
He was a rough man.
Alikuwa mtu aliyeharibikiwa.
He was the thief of Moscow.
Alikuwa mwizi wa jiji la Moscow.
He had been in jail 27 times.
Alikuwa amepata kufungwa gerezani mara 27.
He came into my office.
Akaingia kwenye ofisi yangu.
He was yelling.
Alikuwa anapiga kelele.
His fists were up.
Alikuwa ameinua ngumi juu.
And I didn't know if he was going to attack me or not.
Na nilikuwa nikijiuliza sijui anataka kunipiga au la.
But then my translator said,
Lakini mkalimani wangu akasema, mtu huyu ana matatizo.
"This man is troubled. You talked about Jesus.
Ulinena juu ya Yesu.
He wants to be changed.
Anataka kubadilishwa.
He wants to be a new man.
Anataka kuwa mtu mpya.
He wants to keep the commandments of God.
Anataka kushika amri za Mungu.
But he is weak and he needs strength."
Lakini yupo ni mdhaifu katika nguvu zake.
We knelt on the ground.
Tukapiga magoti pale.
We prayed to Jesus.
Tukamuomba Yesu.
The power of God came down.
Nguvu ya Mungu ikashuka
And that man got off his knees.
na yule mtu akainuka kutoka kwenye magoti.
He said, "I want a new life in Christ."
Akasema nataka maisha mapya katika Kristo.
1 year later, I came back to Moscow, and I was sitting there in the church,
Mwaka mmoja baadaye nikarejea Moscow na nikawa nimeketi pale katika kanisa.
and the choir got up to sing.
Na kwaya ilisimama ili kuimba.
And as the choir was singing,
Na kwaya ilipokuwa ikiimba, mkalimani wangu akaniambia,
my translator said to me, "You are going to love this choir."
utaipenda hii kwaya.
He said, "Everyone in that choir,
Akasema kila mmoja katika kwaya hii,
all 30 or 40 of those people,
watu kama 30 au 40 hivi, walibatizwa
were baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit
katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu
the last time you were here.
ile safari ya mwisho ulipokuja hapa.
This is a choir of new converts."
Hii ni kwaya ya waongofu wapya.
And as I sat there, I said, "Who is that man on the end?
Na nilipokuwa nimeketi pale, nikasema ni nani yule mwanamume pale mwisho pale?
That man who is smiling.
Yule mtu ambaye ana tabasamu zuri.
That young man with such peace in his life.
Huyo kijana alionekana na amani maishani mwake.
That young man with such joy in his soul.
Huyu kijana alionekana na furaha nafsini mwake.
You don't remember him?"
Je, unamkumbuka?
"No, I don't remember him."
Nikasema la, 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 simkumbuki.
"Who is that young man?"
Huyu kijana ni nani?
"He is the thief of Moscow.
Huyu alikuwa yule mwizi wa Moscow.
He is that young man that you prayed over."
Ni yule kijana ambaye uliomba kwa ajili yake.
God's grace can take any life and lead us to obedience to God.
Neema ya Mungu inaweza kuchukua maisha yoyote na kuileta katika namna itakayotii, itamtii Mungu.
The